Swala la mbegu, nguvu yetu kubwa tunaitegemea kutoka TARI, kwa sababu hata mradi huu ulipoanzishwa ulianzishwa moja kwa moja kwa kushirikiana na watu wa TARI, ambapo washiriki katika uandaaji wa moja kwa moja wa shamba hili, ikiwemo kutoa elimu kwa wakulima juu ya zao la zabibu. Lakini pia wakulima walipata fursa, wakulima wote 100 walipata fursa kwenda kufika pale TARI na kuona mbegu zinavyooteshwa, na walijaribu kutuelekeza namna gani upatikanaji wa mbegu unavyoweza kuwa pale TARI. Huo ni kwa upande wa TARI, lakini pia wakulima kama wakulima wenyewe saa nyingine tunawafundisha namna ya uoteshaji wa mbegu ambapo inakuwa ni michache, pengine isiwe mingi sana, kwa zile stiki au tunasema zile fimbo ambazo zimekomaa kwa ajili ya kujiandalia mbegu wenyewe ambazo zinakuwa hazina magonjwa. Lakini kwa mara nyingi tunategemea mbegu kutoka TARI ambao wao ndo wanatuwezesha. Labda kwa upande wa soko, kama tulivyosema kwamba kuna baadhi ya wakulima tayari wameshaanza kunufaika na masoko. Kwanza kwa ujumla sisi hapa tuna bezi kwenye zabibu ambazo zinahusika kwenye utengenezaji wa waini ambayo inaitwa Makutupora Red. Lakini pia hatujawafunga sana wakulima, baadhi wamelima zabibu za mezani ambazo pia na wenyewe wanaziuza katika utaratibu wa maboksi, watu wanazifuata shambani na wengine kwa mabeseni, wamama ambao wanaweza kuuza mitaani, ambazo sio nyingi sana, kwa muda mchache wanazimudu na zinakuwa zimetoka. Lakini kwa upande huu wa zabibu ambayo inatengeneza waini, pia kutokana na shamba letu uzalishaji wake uko chini, kwa hiyo hata kusema kwamba uwezo wa soko kutushinda bado, kwa sababu uzalishaji uko chini kutokana na zabibu inapozidi kukua ndio uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo sisi kiwango cha uzalishaji bado kiko chini. Kwa hiyo zabibu yetu tunauza kwa watu wa maboksi pia, lakini pia na wamama wengine wa mabeseni, lakini tuko jirani na kiwanda cha Setawiko, tuko karibu na kiwanda cha Setawiko. Kwa wale ambao wana uwezo wanapeleka Hombolo pale kwenye kiwanda cha Setawiko kwa ajili ya uuzaji. Kwa hiyo swala la soko kwa sasa sio tatizo sana, kutokana na uzalishaji bado uko chini, tunamudu.
Kwa hiyo nimepanda baadhi ya zabibu zipo, na changamoto nyingine tu kwa sababu kwamba wakati tunapandikiza zile zabibu, kwa kweli utaalamu ulikuwa bado kidogo. Kwa hiyo baadhi ya miche iliota vizuri, lakini baadhi ya miche ikafa kwa sababu ya kukosa huduma kama vile madawa hasa ya mchwa. Na hilo limekuwa ndio tatizo kubwa hata katika shamba hili. Wengi wanapanda, lakini shida inakuja kwenye ile miche. Miche ile inachipua mara moja, lakini baada ya muda mfupi inaweza ikafa kwa sababu ya kukosa dawa hasa za mchwa. Na maana kwa sababu dawa hizo pia ni ghali kuzipata kwa kuwa uzalishaji ni bado. Kwa hiyo tunashukuru kwa sehemu kwamba baadhi ya mashamba yamefanikiwa kuwa na miche, na tayari baadhi ya mashamba pia yanadharisha angalau hata kwa sehemu ambayo ni ndogo kama ya robo, na wengine wanaanza kuelekea hata kwenye nusu ya uzalishaji. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba juu ya maji, kweli tunacho kisima, tunalo bwawa, lakini shida ni nishati ya uendeshaji katika hiyo miundombinu.
Kwa majina yangu ninaitwa Stella Hangambage, ni mtafiti TARI Makutupora, idara ya uhawishaji na usambazaji wa teknolojia. Ya kituo cha TARI Makutupora tumepewa jukumu la kupeleka teknolojia ya uzalishaji wa zabibu kwa wakulima. Lakini wakulima wetu walio wengi hawazalishi kwa kiwango kama sisi ambavyo tunataka si wakulima. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwamba sisi tunao watafiti wengi sana ambao wamebobea katika uzalishaji wa zao la zabibu. Tunaomba tuendeleze mahusiano makubwa sana. Sisi tuko tayari ndani ya muda wowote ule kutoa elimu kwao, wasiendelee kuzalisha bila kujua ni jinsi gani wafanye. Tunafikiri watutumie sisi sana sana sana. Sisi tuko tayari kwenda kwao, na wenyewe wakiwa na shida wanakaribishwa sana, ili mashamba yao wao wanalima kulingana na ushauri ambao unatakiwa kulima hilo zao la zabibu.